Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukusalimu na kukaribisha katika kipindi cha Leo na Mungu. Somo letu la leo siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa pili 2021 linasema wema wa Mungu waonyeshwa au waoneshwa. Yote hiyo ni Kiswahili. Fungu kuu tunatoa katika kitabu cha Petro ya kwanza sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili na mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu. Fungu zuri sana hili, nairudia. Ni Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mungu alibariki neno hili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika somo hili tutajifunza mambo makubwa mane. La kwanza, tuwe na imani imara, thabiti na hai. Na jambo la pili, tutambue thamani ya baraka ambazo Mungu anatupatia. Na jambo la tatu, tutahukumiwa kulingana na nuru tuliyopewa. Na jambo la nne na la mwisho, kweli inaweza kuokoa nafsi zetu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninayekuletea kipindi hiki ninaitwa Mchungaji Bunga Edward Dettu, ni mchungaji wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hebu tuweze kuomba. Baba wa neema yote, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kutuamsha na kutuonyesha nuru hii ya ajabu. Tunapokwenda kujifunza neno hili, tufundishe wewe mwenyewe katika jina la Yesu, amina. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo nilisema, tuna mambo manne hapa mafupi mafupi ambayo tunapaswa kuweza kuyaelewa. La kwanza, tuwe na imani imara, thabiti na hai. Hilo tu kamata. Tujielewe sisi ni nani na wanani. Lakini katika fungu hilo nililokusomea, Petro ya kwanza 2:9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hili ni la muhimu sana mpendwa mtazamaji, tujielewe sisi ni nani. Unajua mwingine anakaa tu hajielewi yeye ni nani. Kumbe wewe, ninyi ni taifa bali ninyi ni mzao mteule. Sisi ni uzao mteule, tumeingizwa katika ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Na kazi yake, kazi zetu sisi ni kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tukaingia katika nuru hii ya ajabu. Kama vile nta inavyoganda sawasawa na muhuri, ndivyo nafsi hupokea na kuhifadhi sura ya uadilifu wa Mungu. Tunajazwa na kubadilishwa na kuutazama usafi wa haki yake. Nafsi zetu zitakuwa goigoi na imani zetu zitanyong'onyezwa ikiwa hatutachochea na kuwa na imani imara, thabiti na hai. Tukikosa imani thabiti na hai, tutakuwa goigoi na imani zetu zitanyong'onyea. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, tutambue thamani ya baraka ambazo Mungu anatupatia. Dhambi kubwa ya watu wa Mungu kwa wakati wa sasa ni kuto kumtambua na kutotambua thamani ya baraka ambazo Mungu anatupatia. Tunamtumikia Mungu na mioyo iliyogawanyika. Tunahifadhi kwa upendo mkubwa sanamu fulani na kuabudu katika hekalu lake. Kweli ya Mungu ni adili na takatifu, hutakasa nafsi ikiwa italetwa katika maisha na kufumwa pamoja na tabia. Mungu anatutafuta na kwa kweli yeye hututenga na kutufanya watu wa miliki yake. Huu ni mvuto wa kweli. Utii wetu na kujitoa kwetu havilingani na nuru na fursa zetu, na wajibu mtakatifu ulio juu yetu na kutembea kama watoto wa nuru hatuutimizi. Ndiyo. Kama Wakristo tunashindwa kufikia kiwango cha wito wetu mkuu. Maonyo na malaumu yametolewa kwetu na Mungu, lakini yamekuwa na mvuto kwetu kwa muda tu, Na kuwa hatuzingatii kama kazi yetu ya maisha yote kusonga mbele kuelekea juu, kuifikia mede ya thawabu ya wito mkuu katika Kristo. Pendwa mtazamaji, tuyazingatie hayo, tuelewe wito wetu mkuu, mambo maisha ya uadilifu, na tujue kwamba tumeitwa kufanya nini na sisi ni akina nani. Na mwisho, jambo la tatu, sio la mwisho hili, tutahukumiwa kulingana na nuru tuliyoipokea. Ndiyo. Ikiwa watu wa Mungu wangezingatia manufaa yao bora na kuelewa toka katika nuru ya neno la Mungu kwamba tutahukumiwa kulingana na nuru ing'aayo katika njia yetu, fadhili na fursa zote tulizopewa na Mungu ni kwa kusudi la kutufanya wanaume na wanawake kuwa bora zaidi. Watu wa Mungu sharti watoke katika kanuni walizozizoea, wakifanya kuwa kanuni yao ya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na kisha kuzidi kukua kutoka katika nuru hadi katika nuru kubwa zaidi. Na jambo la nne na la mwisho, kweli inaweza kuokoa nafsi zetu. Kila mtu anayeamini neno la Mungu kwa hakika ataonyesha vile vile kwa kazi zake wema mkuu wa Mungu umeonyeshwa katika mapenzi yake. Lolote ambalo mapenzi yake au neno lake huwataka walifanya, hawawezi kuwa Wakristo kama watapuuzia kulifanya. Kweli inaweza kuokoa nafsi zetu, kwa kuwa Mungu kwa Roho yake mwenyewe ni wakala wa kudumu katika hilo, na uwakala wa kiungu huifanya kweli nguvu inayotakasa. Nimalize somo hili kwa kusema mambo machache yafuatayo. Tuwe na imani imara, thabiti na hai. Tujielewe sisi ni nani na akina nani. Na hii tumeelezwa kwamba sisi bali ninyi ni taidi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, na kazi yetu tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani. Tumeitwa kutoka gizani, wengine tulikuwa sisi ni watu wa namna gani, tunajua wenyewe. La pili, tutambue thamani ya baraka ambazo Mungu anatupatia. Mungu anatupatia baraka tele, lakini hatutambui. Tutambue hilo. Na jambo jingine, tutahukumiwa kulingana na nuru tuliyopewa. Kila mtu na nuru aliyopewa ndiyo atahukumiwa kwayo. Wewe unajua hili na hili na hili na hili na hili, hayo unayoyajua na huyatendi, utahukumiwa kwa hayo. Na mwisho, kila mtu anayeamini neno la Mungu kwa hakika ataonyesha vile vile kwa kazi zake. Wema mkuu wa Mungu umeonyeshwa katika mapenzi yake. Wito, tujielewe sisi ni akina nani, ni wa nani, na wajibu wetu ni upi. Tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana. Asante kutupatia asubuhi nzuri ya leo. Watoto wako uliowaumba kwa mkono wako wewe mwenyewe wanaondoka sasa kutawanyika katika sehemu mbalimbali. Wengine wanasafiri, wengine wataenda madarasani, wengine wataingia maofisini, wengine wataingia mashambani, wengine wataingia majini kwenye uvuvi, na wengine watafanya shughuli za biashara mbalimbali. Wote hao nawaweka mikononi mwako Bwana, uwahudumie sawasawa na mapenzi yako. Kila mtu umpe riziki yake. Naomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Asante mpendwa msikilizaji, tuonane kesho Mungu akitujalia.
Thanks for watching SAVP TV.